Ishu ya Paul Makonda mimi naiangalia katika sehemu kubwa kama mbili au tatu, na mara nyingi naweza nikawa sio mtu sahihi sana kuielezea kwa sababu kuna element za urafiki ndani yetu, kwa sababu mimi na Paul Makonda ni marafiki wa miaka mingi toka anasoma yuko chuoni mpaka anakuja kuingia kwenye siasa. Kwa hiyo kuna element za urafiki na unakuja kumuona Paul Makonda kama rafiki yangu na unamuona Mrisho Mpoto kama mtu ambaye anafanya kazi nyingi za kiharakati. Lakini nachotaka kusema kwamba ukiacha swala zima la kisiasa, swala zima la siasa jinsi inavyoendeshwa, Paul Makonda ni mtu ambaye anafanya kazi. Kwa sababu umejaribu kuangalia hata katika hotuba iliyokuwa imetolewa pale na Rasi, unaweza ukaona vitu vingi ambavyo amefanya, lakini angalia matukio makubwa kama hili ambalo amelifanya leo, kula chakula na sherehe yake ya kutimiza mwaka mmoja katika uongozi, kuchukua watu ambao wameamua kuacha au kutoka kwenye madawa ya kulevya. Angalia idadi kubwa ya watu, watu 11,000 ni wengi mno. Watu 11,000 ni wengi mno, hata kama na mapungufu yake kama binadamu. Ndio maana pale ninaposema ni kwamba okay, watu wanafikiria nini? Yaani wanatakaje? Wanataka lengo labda watu waende tu moja kwa moja kwamba lengo wanatakaje asiwepo madarakani. Wanataka aache kufanya kazi, aache kushughulika na hiyo issue za madawa ya kulevya. Nini hasa kinachosukuma ili gumzo kubwa linaloendelea kwenye harakati hizi ambazo tunaenda nazo? Kwa hiyo mimi namuona kama mpambanaji, namuona mtu ambaye anapitia changamoto nyingi, lakini hata historia za dunia zinasema hakuna mtu ambaye aliwahi kuwa salama aliyewahi kujaribu kutaka kushughulika na issue za madawa kulevya. Issue ya madawa kulevya ni issue sensitive, ni issue ambayo imeshika mizizi mingi, ni issue ambayo imekwenda ndani sana, ina mtandao mkubwa sana. Yaani watu wa mtandao huo wakiamua kukuattack, unaweza ukafa kwa pressure. Kwa hiyo zile attack ambazo unaziona watu wanamwataka kwenye issues mbalimbali. Tunajaribu kumwangalia mkuu wa mkoa, tunamwangalia Paul Makonda kwamba inakuwaje issues zingine zinaibuka sasa hivi. Kwa nini hazikuibuka wakati yuko mbunge wa bunge la katiba? Kwa nini hazikuibuka wakati yuko mkuu wa wilaya? Kwa nini hazikuibuka wakati anaanza kuwa mkuu wa mkoa? Kwa nini ziibuke sasa hivi? Kwa hiyo tunasema kuna uhuru wa kuongea. Kila mtu ana uhuru wa kuongea, freedom of speech. Lakini lipi linazungumzwa wakati gani? Sasa hivi tuna issue kubwa ambayo tunapambana nayo. Kwa nini tusimuunge mkono tukamsaidia kwanza kuhakikisha kwamba tunamaliza tatizo la madawa kulevya katika nchi yetu ya Tanzania, alafu tuanze kuhoji issues mbalimbali? Sitaki kujua kwa sababu huo ni mlengo umekaa mlengo wa kisiasa. Watu wanahoji kwa sababu wana sababu zao ambazo watu wanazijua, wanasema wengine hivi na vile, lakini nasema hili kubwa ambalo yeye amelianzisha, kwa nini asiungwe mkono kwanza likafikia sehemu ambayo tunaona sasa bwana mzee, hili jambo kweli tumelimaliza. Sasa kuna la kwetu hili hapa ambalo linatutia matata. Nadhani hata yeye, lakini katikati ya jambo kubwa mnaingiza tena jambo lingine ambalo lina ushabiki wa kisiasa. Kwa kifupi mimi nasema mimi naungana na Paul Makonda, namwambia aendelee kuunga mkono, na haya yote yanatokea kwa sababu watu hawajui au hawajahusika au hawajui madhara ya madawa kulevya. Lakini kama mtoto wako, kama ndugu yako ungemuona ameingia kwenye hii kitu, nadhani ungekuwa wa kwanza kuwa mkali sana, ungekuwa wa kwanza. Lakini watu wanazungumza, inawezekana hawajui madhara ya kitu. Mtoto wako akiingia kwenye madawa ya kulevya ni hasara. Ndoto zote za maisha yake yanapotea, ndoto zote za familia zinapotea. Mimi nataka kusema kwamba tumuungeni mkono Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na tusimwangalie Paul Makonda kama mtu, tuangalie Paul Makonda kama taasisi ya mkuu wa mkoa ambayo imeingia kwenye mapambano haya. Lakini mnavyotaka kushughulika, tunavyotaka kushughulika na ishu zake binafsi, tuangalie zinaweza zikata madhara gani, faida na hasara. Tupimeni faida na hasara. Okay, watu naona kwenye mitandao wanazungumza swala lete vyeti, toa vyeti, fanya sawa. Akitoa vyeti akisema sawa, mimi sijasoma. So aache kazi, atoke. Akikwambia mimi nimesoma na vyeti hivi hapa, so inakuwaje? Aende na kazi. Nini hasa? Nini hasa unachotaka kujua? Mimi nasema kwamba kazi inayofanyika ina umuhimu zaidi kulikoni maneno mengi ambayo yanapigwa. Sawa, tufanye hajasoma. Tufanyeni tu hajasoma, hakusoma hata darasa la kwanza kama Mrisho Mpoto, hakufanya chochote. So tunapimaje uzito wa jambo, kazi anayoifanya na malalamiko yanayotokea? Mimi ya kwangu ni hayo tu.